Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi.
Wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wapenzi wa amani, mshikamano na umoja wa taifa letu. Kwa masikitiko makubwa, jana tumepata nafasi ya kumsikia kaka yetu Aikael Mbowe, mwenyekiti wa Chadema, akituhumu na kutoa kauli za kudhalilisha, kufedhehesha na kutweza utu wa kiongozi wetu bila kujali dhamira njema aliyoonyesha mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia katika ujenzi wa umoja na mshikamano katika taifa letu. Sina haja ya kuchukua muda wenu mwingi kuwakumbusha, lakini taifa hili kwa mara ya kwanza limeshuhudia haki ikisimamiwa kikamilifu, ikiwa pamoja na jitihada binafsi za Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa chama alizozifanya katika kuunda tume ya haki jinai kupitia mambo kadha wa kadha ili kuhakikisha kwamba Mtanzania anapata haki yake bila kujali rika, elimu, kipato, kabila, dini, hata kule alikotokea. Mheshimiwa Mbowe akasema maneno mazito sana. Uko wakati tumetafakari ya kwamba hakuna sababu ya kumjibu, lakini umefika wakati tukasema hapana, kwa nini tumwache apotoshe umma kwa kichocheo ambacho hatuelewi msingi wake ni nini? Moja ya hoja kubwa aliyosimama nayo katika mchakato huu wa mswada wa sheria tatu, sheria ya vyama vya siasa, tume ya uchaguzi na sheria ya uchaguzi yenyewe, amediriki kusema hadharani ya kwamba mapendekezo yaliyotolewa na kikosi kazi kilichoundwa na Mheshimiwa Rais kwa mapenzi mema, mapendekezo yaliyotolewa na TZD pamoja na mapendekezo yaliyotolewa na baadhi ya vyama vya siasa, kwamba yote yamepuuzwa, jambo ambalo sio kweli hata kidogo. Mheshimiwa Mbowe anafahamu katika mapendekezo 84 yaliyotolewa, mapendekezo 63 yote yamechukuliwa na yako kwenye mswada ambao hatua za kisheria zinaendelea katika kuunda kwa sheria. Lakini si hivyo tu, Mheshimiwa Mbowe ni mnufaika mkubwa wa maridhiano. Maridhiano ambayo yamemfanya akawa yuko huru, maridhiano ambayo yamefanya wagombea au kesi zote za kisiasa zilizokuwa mahakamani na wengine wakiwa magerezani kuachiwa huru bila masharti. Maridhiano ambayo yamepelekea yeye mwenyewe na chama chake na vyama vingine kuingia na kupata uhuru wa kufanya mikutano ya hadhara bila kubughudhiwa, tena kwa ulinzi mkali wakipata chini ya jeshi la polisi, kuhakikisha kwamba kweli dhamira alionao Mheshimiwa Rais inatimia, si tu kwa vyama vya siasa bali kwa Watanzania wote.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.